Katoto na kenyewe kanazunguka vipi hapo peke yake yenyewe hapa? Suna yeye yuko wapi? Angekuwepo basi singenishikia pale mzigo ule pale unatembea peke yake pale. Zile hela jamini, hela zatembea peke yake kule. Ah, jameni. Kameenda hapo. Ni shida kwenye biashara kwa sangu mambo kama hayo. Lakini mimi shida. Sasa kameenda hivyo basi. Ah, baba eh. Ah, vipi?
Vipi?
Uko salama?
Kwema sana bosi.
Poa poa poa,
Vipi?
Safi sana.
Uko salama pia?
Kwema.
mambo.
Haya, siku nyingi. Na kuna huu mzima baba, tena mwili umeongeza, unakaa vizuri.
Ah, ndo mzima. Ah, so unaelewa.
Unapendeza baba eh. Eh, inaonekana kana kwamba zile madawa yako basi umeachana nayo.
Na sasa nimeamua kuwa kijana mzuri.
Umeamua kuwa kijana mzuri. Umeamua kunifurahisha basi.
Nimeamua kufurahisha.
Aha, za siku nyingi.
Ah, kwema, unajua biashara inaenda vile vile hapa na pale ndo natembea hivyo.
Biashara. Aha, sasa hivi kuna mizigo mingapi? Sababu nilikupigia simu nikakwambia toka nitoke Taki nilikueleza nikakwambia nahitaji mizigo 70. Haya basi, umekuwa na mingapi sasa hivi?
Sasa hivi nimefikisha 50.
Una 50 baba.
Sasa na 50.
Peke yako hivyo?
Hiyo peke yangu, lakini
Eh, jameni baba.
ile mali nyingine ulioniagizia nikuletee.
Aha.
Nikuletea brother Manucho ndio huyu.
Brother Manucho.
Kumbuka ile hapo ukaniambia nikuletee. Ah, uliniambia Manucho. Niambia nikuletee Manucho. Nimekuletea brother yako, unaweza kuongea naye kidogo.
Na wewe nani?
Huyu ndo brother yake Manucho huyu hapa.
Huyu anaitwa mama watoto. Huyu ndo brother Manucho. So unaona sura na changamka basi.
Aha, na kweli wanafanana naona hilo.
Mimi ndo brother
Sema nataka kazi, ndo huyu mamake mwenye kazi, mama watoto.
Ulikuwa umemueleza au vipi?
mamake bado hajanieleza.
Ama nimueleze mwenyewe?
Ah, mueleze mwenyewe tu.
Sasa
Uliogopa eh?
Ah, mimi niliogopa sana.
Au lakini unajua huyu kazi yake sio ngumu, kazi yake sio ngumu, lakini
Ah.
naona kazi gani sio ngumu, sijajua.
akitaka eh? Tulia baba, nitakupanga. Tulia kwanza. Aya baba, kuna ile mizigo mingine niliyokuwa nimekupa nikakwambia upeleke. Ulipeleka zile figo?
Na zile figo nilizipeleka kenda kunambia pakiwe mwenyewe ende kule ndo sasa ndo nimekupatia.
Ndo nipe hela. Au hiyo hana shida. Wewe ukimpa mzigo mwenyewe nitaendea hela, hiyo sikujalisha. Si bora pesa yako. Unajua nashangaa naona mzigo huku inakimbia kimbia tu. Jamani hata kuna kingine katoto kazuri hivi kamepita hapa hivi. Nikasema alau mngekuwepo hapa.
Ah, biashara gani mama
Awe tulia baba, wewe biashara yako tofauti na ile ambayo unazungumzia hapa wewe.
mimi nilikuwa nasikiza kitambo sana hizo story.
Yeye ndo anamhadithia ni hadithi yenye kwenye kitabu.
Naishiwa sana hadi
Unashtuka nini basi? Unashtuka nini? Basi hujashtuka, utashtuka baba.
Sishtuki.
Tulia basi. Wakati wa kushtuka utafika. Uko mbali sana na kushtuka. Sawa eh? Kwa hivyo tulia.
sana sasa mimi ndo brother
Sema wewe ndo ndugu yake Manucho ule. Unajua kazi ambayo Manucho anaifanya?
ndo nataka unielezee.
Nakuuliza, unajua kazi ambayo ndugu yako anaifanya? Haujui na ni ndugu yako, mbona hujui? Najua tayari nilikuwa nimeelezwa kwa ya kwamba wewe na ndugu yako hamuendani, hampelekani, hamsikilizani.
Hatuendani kabisa.
Hamuendani kabisa.
Maanake brother yangu ni mtu wa vita tu, anapenda vurugu.
Ni mtu wa vita. Ah.
Maana kitu kidogo tayari anapenda mkosane, ndio hatuendani.
Ah, faida kwangu hiyo, faida kwangu. Kosana kwenyu faida kwangu baba. Kukosana kwenyu faida kwangu.
Mbaya sana.
Haya sasa na kibarua chako rahisi sana, na nitakulipa. Nitakupa milioni 2.
Sijazoea.
Ushaiona milioni 2? Uliziona wapi?
Kuongea ukweli basi sijaiona, acha nikwambie ukweli.
100,000.
Sijaiona.
100,000 ushaiona. Sasa nataka nikupe milioni 2 basi. Kazi rahisi.
Niongezee ziwe tatu.
Milioni 3, jua ni kazi gani nataka kukupa? Wajua ni kazi gani nataka kukupa?
Ndio sijajua.
Lakini unaitisha pesa tu. Ongezea huyu naye mambo yake gani haya?
Si unajua pesa ni shetani. Si unajua pesa ni shetani, kabla hujajua kazi wataka pesa.
Haya, hajui kazi lakini anataka milioni 3 huyu.
Eh.
Sawa, nikikupa milioni 3 utafanya kile ambacho nitakwambia.
Nitafanya kila kitu.
Kuna haja ya milioni 3 kwani?
Kuna shida nazo sana.
Unataka kufanya nini milioni 3? Na hiki kiangazi hiki chote.
Na mamangu ni mgonjwa nyumbani.
Mama mgonjwa.
Niko hosi, sasa sina pesa na natafuta hizo pesa.
Na brother Manucho ndo alifanya kila kitu.
Alifanya nini kwani?
Huenda alikwenda kulewa akaja kufika nyumbani akamuumiza mama mpaka kwa usiku.
Manucho mwenyewe akamuumiza mama.
Manucho
Yule ambaye anajifanyanga kwa mtakatifu kule.
ndo nataka hiyo pesa yenu kila kitu yani. Kama hiyo kazi yote nitafanya.
Baba eh. Wamsikia huyu eh?
Lakini mengine
Aya, pesa sio shida kwangu, lakini kazi ambayo nataka kukupa ndio shida kwako.
pia.
Sijui kana kwamba utaweza ama kama utakubali, lakini ukikubali nitakupa milioni 3 na pia nitakuongeza
Nitakubali mama. Nitakubali, bora hiyo pesa tu nipate.
pesa, nayo utapata. Deposit yenyewe nitakupa, lakini weke kwenye akili zako, nikikupa hela zangu mimi huwezi toroka. Mwenyewe nitakutafuta, nitakumaliza. Hilo nalo weke kwenye akili zako. Sijui kana kwamba unanielewa.
Nakuelewa, nakupata.
Aya, mimi ni wale wabaya. Pesa yangu hakuna mtu ambaye uende na hela zangu hivyo bure. Nikikupa kazi unaifanya, usipoifanya nakutafuta na kumaliza. Kwa hivyo ujue kuna kama hapa tunakubaliana, ni makubaliano.
Nitafanya.
Na ujue kule ambako yeye amekutwa tayari anajua kwenyu eh.
Tukubaliana sawa.
Si hilo unalijua?
Nakujua nimepata mitaani.
Aya, tayari si ni unajua kule ambako mamake amelazwa. Baba yake unajua mahali ambapo alipo?
Nakujua, namjua kwa kina.
Aya basi, ucheze na mimi nifagie familia yako yote.
Usifanye hivyo, mimi nitafanya kazi yako.
Aya basi nisikize.
Umesikia kijana? Cheza nayo mama watoto. Maisha yako tunayapoteza.
Nitafanya kazi yote rafiki yangu. Hivyo hivyo nimefanya nipate kazi nasikia raha.
Aha, basi nisikize. Nataka nikupe historia kidogo. Kuna wakati huyo ndugu yako anajiita Manucho aliingilia biashara zangu, na kusema kweli kabisa aliniharibia biashara yangu kabisa. Mizigo zangu nilizokuwa nimetafuta mwenyewe alizichukua, sijui akazipeleka wapi.
Manucho namuelewa, Manucho ni kateli.
Manucho namjua ni kateli huyo. Aya, wameshikana na vijana wengine hapo eh. Pia wao wenda wazimu wale, vichaa wale, hawaambiliki, hawasikiliziki. Sasa hivi hata hawaeleweki,
Kisha
wamejawa sijui na maroho ama ndo manini. Aya, nisikize, mimi namtaka Manucho. Ukinipa Manucho akiwa hai ama kama amefariki, vile ambavyo utakavyomleta, milioni nakupa 3.
hivyo nataka bosi, nataka ni Manucho ni brother yangu. Hakufa kabisa, labda nikuletewa hai. Lakini hakufa hapo.
Na baba, ile wakati nilikwambia uje hapa, umeona nini kwani? Unajua siku hizi sisi tunawekewa vikamera kila mahali. Mwenyewe hadi naogopa.
Tazama, kuna maskari sasa.
Sasa hivi hata sio maskari. Kuna hao vijana ambao wanasaidiana na Manucho, basi ni wapumbavu wale.
Kuna makamera kabisa.
Wana makamera kila mahali, kama kule ambako nimetoka, kwa sababu nimetoka Molo.
Nikamwambia Manucho ameharibika, anasema yeye imeruka hiyo.
Nimetoka Molo na kuambia hawajanipa amani. Hawajanipa amani.
Manucho si mtu wa kufanya naye dili.
Kila kitu nikifanyacho wanakijua. Mwenyewe hadi sielewi sasa hivi.
Manucho si mtu wa kufanya naye dili.
Aya, sasa unaona Manucho huyo sasa na mimi namtaka. Ukimleta Manucho nakupa hela zote. Na nakuongeza pia.
Nitamleta lakini kumuua. Leo zama lakini kumleta nitamleta. Nitamshauri.
Kuna kitu kwenye baba?
Na ilikuwa nimeenda kujisaidia kidogo.
Hey, jamii tena ondoka hapa nikana kwamba umeona vitu pale hivyo, kama kuna kamera ambayo umeiona pale.
Unajua unaweza kubanwa na mkojo.
Tena ujitahadhari baba, kila mahali kuna hivyo vitu ambavyo vinachukua video kila mahali.
Ilikuwa ni
Ukae ukiwa makini sawa eh? Ama biashara yetu iweze kuharibika.
ya haiwezi kuharibika biashara yetu.
Tena unajua kwa nini namtafuta huyo Manucho? Manucho mwenyewe aliwasaidia kuwapata watoto wangu, mizigo zangu zote. Yote, sijui mizigo mia ngapi, 300 hivi.
Kwa hivyo mimi naweza kukusaidia mama, bora unipe hiyo pesa, maana nimekuambia.
Alinikosea sana. Kwa hivyo ujue mimi nina hasira naye. Pesa nitakupa, sina shida na pesa mimi.
Pesa utapata.
Hela nitakupa.
Kwa hiyo mama pesa ipo.
Kila ambacho nataka ni huyo ndugu yako
Hata ni wewe tu.
Unajua pesa
tu, hakuna kitu
Kazi yake
kila
kingine nakitaka.
umfanyie.
kitu. Pesa ilivunja mlima mama. Kwa hivyo pesa
Sawa, nimsubiri lini basi? Manucho mwenyewe.
kama kesho kutwa hapo.
Ah, kisha kutwa ni mbali. Hutaki mamako atoke hospitali? Hutaki kulipa bili za hospitali?
Kwa hivyo wasemaje? Wasema tumtangalie hivi leo ama kesho?
Kwa haraka iwezekanavyo. Lakini hapa tena nikwambia mimi nina muda wote kwenye hii dunia.
Kama saa ngapi hiyo?
Nina muda wote kwenye hii dunia. Ukitaka kumleta mwezi ujao ni sawa, hamna shida. Lakini shida ni nini? Mamako uko hospitali, utafanya vipi? Kwa hivyo haraka zako, deposit nitakupa, usijali.
Nipe deposit katika
Deposit nitakupa, hiyo nayo nitakupa.
sababu nikawape madaktari kitu kidogo.
Hamna shida, hiyo nayo nitakupa. Lakini ukae ukijua, ukijaribu kucheza na mimi poka baba, mimi nitakumaliza.
Siwezi mama.
Nitakumaliza. Umeona kwa siku ya kwanza, lakini wewe Manucho mwenyewe hata kama msikiliza, nenda mkalishe chini muulize mama Malindi ndo nani.
Siwezi.
Nenda muulize boss wa Malindi ni nani, atakueleza.
Nitamuuliza vizuri na nitakupata vizuri.
Lakini ukimuuliza shauri yako, atajua umepatana na mimi, na kama umepatana na mimi ndio hivyo basi, atatoroka.
Kwa hivyo
Ukijaribu kunitaja mbele yake ni hivyo ndo ametoroka. Na hivyo ndo pesa yangu basi nitaitaka.
nitajitahidi mamake kivyovyote, lakini tumkamate nitafanya.
Ujue vile ambavyo utakavyofanya. Ukihitaji usaidizi wangu wewe niambie. Kama unataka nikusaidie na watu ambao mtaenda nao hamna shida, mimi nitakupa. Ukitaka gari nitakupa.
Na nitahitaji watu kama wawili, maanake Manucho namuelewa, Manucho naelewa.
Sawa eh? Aya, utaenda naye pia.
Nitashika naye mimi na kuna yule mwenzangu mwingine.
Aha, hao ni wawili. Aya, wewe mwenyewe unajua kuendesha gari. Ile gari langu ndogo nitakupa. Hilo nayo sio shida. Sawa? Kama silaha mnataka bado nitawapa.
Tupe chuma, chuma.
Hiyo sio shida kwangu pia. Hiyo sio shida. Pia hiyo nitakupa. Cha msingi ni namtaka Manucho akiwa hai ama akiwa amekufa, mimi sitaki kujua.
Manucho shampata. Manucho shampata.
Vyovyote vile. Aya baba, naye naomba unisikie. Kuna mali nina oda ya watoto 24. Sijui itafanywa vipi, sijui tutafanya vipi, lakini mwenyewe tayari ulishajifunza ku na kweli wewe baba una mambo. Na kama sijui ni baba ama ni mama, sauti ya baba lakini sikuelewi. Sasa nimetoka kule ambako ulikonifukuza nimefika huku tena unanifuata. Umenifuata nini Malindi? Umenifuata nini basi? Huchoki?
Madam, madam, huyu nani huyu?
Huchoki? Wewe ni rafiki yangu, usimuogope.
Shtua sana.
Mbona ushtuke? Wewe mwenyewe nakuangalia hivyo, mwenzako atoroka pia na unatoroka. Waenda wapi? Wewe achana naye, huyu rafiki yangu amezoea kuingilia biashara zangu pia kunipaga.
Ananifuata madam.
Amezoea kutupiga si wote.
Ananifuata madam.
Sasa waenda wapi? Njoo.
Nije wapi huko? Ananifuata. Madam, mimi nitatoroka wapi mimi?
Sasa ogopa nini?
Ndio ananifuata. Madam, hakuna njia madam.
Wewe muoga kweli eh? Wewe ndo nangoja unisaidie kweli.
Nitakusaidia kweli, lakini mambo ya majini madam. Mimi sio mambo hayo ushirikina.
Eh, baba ina mambo hayo. Majini gani haya? Oh, baba mwenzangu huyu anajua kuingilia biashara zangu. Njoo basi.
Eh?
Njoo.
Natoka vipi bado yuko hapo?
Njoo usiogope, njoo. Mimi mwenyewe nakuita. Njoo usiogope. Huyu ni mwenzangu huyu. Asikutie shaka.
Ni mwenzako, mwambie afunue.
Lakini ana vitabia vya kuchapa watu.
Mwambie afunue kitambaa kwa uso.
Mwenyewe sijui pepo, sijui nini, kikaragosi tu, usikiogope.
Mwangalie madam vile ananifanyia.
Sasa ogopa nini? Mwenyewe niko hapa.
Hawezi kunifanya kitu kama uko hapo.
Tutajua hilo.
Natujue maana wewe ni jini wewe.
Huyu siku huyu ako sawa.
Mambo ya mizimu tena.
Aya baba, wewe wataka nini basi? Umenifuata nini huku? Umenifuata nini huku basi? Zungumza au tena leo una sauti.
Nilikuonya mwaka huu, nikakwambia mwaka huu hauendi popote, mwaka huu haufanyi lolote. Sijui umekuja kufanya nini, sijui umekuja kutelekeza kisasi kigani, ama umekuja kumaliza viumbe aina gani, ila
Kikaragosi kingine jamii, hiki kinafanya nini huku?
Ni wanga mama.
Sasa hiki ndo kibaya. Hiki ukikiona hivyo baba, tulia.
Nitulie.
Mnafuata nini huku? Mmejuaje niko hapa?
Hatorokeki.
nakwambia
Mwaka huu ni mwaka wa mabadiliko. Mwaka huu ni mwaka na ambao kazi yako inaelekea kumalizika. Kazi yako inaenda kuzikwa katika kaburi la sahau.
Kazi ya nani? Hauchoki baba? Hauchoki?
Karibia, karibia. Najifanya una moyo mgumu. Karibia mahali hapa. Karibia. Unajifanya una roho ngumu. Karibia mahali hapa. Karibia tuweze kuzungumza. Kama una roho, kama una roho yako.
Bosi, una mambo haya.
Wewe iko kiogopa.
Eh?
Angalau hiki hapa kikaragosi, lakini hiki kiogopa.
Sasa katika yule mzuri ni upi?
Hakuna aliye mzuri hapa.
Hii ni onyo ya pili.
Na kwani mnajuana?
Mwanzo nilikupa onyo,
Onesha najuana.
lakini naona bado unazidi kukuwa na kichwa ngumu. Kufika kwangu mimi, na ukiendelea nisirudi tena. Nilikuahidi kukutenganisha mwili na kichwa wako. Sasa endelea hivyo.
Bosi, nasikia mambo.
Usijali, nitafutie Manucho wasikushangaze hapa.
Hii ni onyo ya pili. Ya kwanza nilikupa, hii ni ya pili. Ngoja onyo ya tatu.
Sawa, nitasubiri.
Sikiza we kijana,
Usimsikize.
Nisimsikize.
Usimsikize.
nakupa nafasi ya kuishi
Usidhubutu.
kwa mara ya mwisho. Nakupa
Unanishtua sana.
Usijali.
wakati wa mwisho wa kuishi. Utachagua kifo au unataka kuendelea kuishi?
Usimsikize. Hakuna kitu ambacho anaweza kufanyia.
Nijibu. Unataka kifo ama unataka kuendelea kuishi? Kunyamaza kwako ni ishara ya kifo. Basi endelea kukaa na huyo mwanamke na utakipata chenye unatafuta. Sina mengi.
Namsikia?
Hii ni onyo ya pili.
Simjibu.
Ngojeni onyo ya tatu.
Sawa, nasubiri baba. Kikaragosi wewe.
Hii ni onyo ya pili. Subirini onyo ya tatu.
Na mwenzako naye ametoroka ameenda wapi? Acha naye. Hivyo. Haya, nisikize. Amekwambia kile ambacho
Namsikiza lakini sitamjibu.
umesikiza kila kitu huku mjibu.
Lakini
Haya, naomba nisikize. Kile ambacho nakitafuta utakipata. Ina maana nitakupa hela.
takipata. Na imani na mimi.
Una imani na mimi eh? Unajua kwamba nitakupa. Wachana naye. Achana hata na mwingine ule. Hao wachana nao. Mimi hapa nitakayejua vile ambavyo nitakupa hela. Tena cha msingi mamako atakuwa hospitali.
Si ndio?
Kwa hiyo mimi namtaka Manucho.
Maanake shampata mama.
Sasa unaona hao ndio wale ambao watu ambao Manucho afanya kazi nao. Aha, unasema mapepo basi hivi vikaragosi wanafanya majini.
Wale watu wale si majini wale.
Basi kama majini ndugu yako anafanya kazi na majini basi. Anafanya kazi na majini.
Yule ndo anamfanya mama kwa hospitali.
Yeye mwenyewe ndio ambaye amefanya mama kwa hospitali yule.
Sababu ya haya mapepo, haya pengine wanamtoa kafara huyu. Huyu anajaribu kumtoa mamako kafara.
Kweli nifanyie mpango nipate pesa nimsaidie, lakini pia mimi nitaangalia mpango naye, nitampeana ndugu yangu.
Aha, umpeane, usipompeana atapeana mamako kama kafara.
Itabidi atoke yeye, itabidi nimtoe yeye.
Mtoe kitu rahisi.
Kweli itabidi nimtoe yeye.
Ama ubaki hivyo yatima bila mama hivyo.
Ah, siwezi, itabidi nimtoe yeye.
Sababu ya ndugu yako ule. Ndugu unaweza kutafuta ndugu mwingine, lakini mama huwezi tafuta mama mwingine.
Ah,
Sasa fanya mpango, tafuta Manucho. Haya basi, wewe mwenyewe umeona wale watu ambao wanafanya kazi nao.
nimeona majini ya mshirikina, kumbe mambo ya waganga Manucho.
Ndo hao majini hao vikaragosi vile vinakaa hivi.
Basi hao mambo yao ndo watamponza.
Mwenyewe umeona kwa kwamba simtafuti kwa ubaya.
Ni kweli mamake namtafuta.
Na msimtafuti kwa ubaya mimi. Tena sina ubaya na yeye, lakini nataka tuzungumze naye.
Kama mambo yao ndo amemponza Manucho. Kweli maka mama shirika.
Kazi ndo hiyo, mambo ndo hayo.
Mambo ya majini anashirikana na majini.
Mambo ya majini na mapepo.
Mambo ya waganga.
Ndo maana namtaka, namuhitaji. Nikimpata najua vile ambavyo nitakavyozungumza naye. Lakini kwa sasa jitahidi sana umlete, usipomleta ndugu yako basi.
Nitamtafuta Manucho.
Nakwambia.
Sasa ndo watu wa Manucho hao.
Haya basi, matunzo.